Habari, naitwa Lois Joseph, mwandishi wa habari. Leo ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya wanawake duniani. Siku hii imekuwa na tafsiri kubwa sana katika maendeleo ya wanawake katika nyanja mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Na sisi kama Tanzania au kama mwandishi wa habari ambaye niko nchini Tanzania, bado wanawake tunakabiliwa na vitu vingi ambavyo tunahitaji kuvikumbuka na kuvifikiria wakati wote kuhakikisha kwamba tunavitekeleza. Tuna majukumu makubwa ambayo tumepewa katika jamii yetu, lakini pia hatuwezi kusahau wajibu wetu kwenye masuala ya uongozi, siasa na maendeleo ya kiuchumi. Kama ambavyo sensa imekuwa ikionyeshwa kwamba wanawake wa Kitanzania wamekuwa wakijitahidi sana kujihusisha na shughuli za kilimo na ndio wazalishaji wakubwa katika sekta ya kilimo. Mbali na hayo, pia kuna idadi ndogo ya wanawake ambao wanajihusisha na siasa, na siasa ndo msingi wa maendeleo, kwa maana maamuzi yote ya mambo mbalimbali yanayotuhusu sisi wanawake kwenye masuala ya kiafya, kielimu, kijamii, kisheria yanatengenezwa pale. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wa habari niwahimize wanawake kuhakikisha kwamba tunajitoa kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo, tujiingize kwenye uongozi, hususan siasa. Tusiachie wanaume, kwa sababu na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajumuika kwenye kuletea taifa letu maendeleo. Niwatakie heri katika maadhimisho haya, lakini pia niwapongeze sana kwa kazi yenu kubwa mnayoifanya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na ustawi mzuri, tunapata maendeleo yetu binafsi, tunajituma, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba hatusahau wajibu wetu kutunza miili yetu, kujali afya zetu, jamii inayotuzunguka na kuwa raia wema katika nchi yetu. Happy Women's Day to all women in the world. Happy Women's Day kwa wanawake wote wa Kitanzania, lakini pongezi kwa wazazi au mama yangu mzazi katika siku hii pia naye nimshukuru kwa kunifanya kuwa mwanamke mzuri, na mimi pia leo ni mwanamke, naweza kutunza watoto wangu, lakini pia na mimi nimezaa watoto ambao nitahakikisha wanakuwa wanawake bora. Happy Women's Day to you all women. Nawapenda.